Na mtazamaji, karibu katika taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7, na nikiangalia imetimu saa 7 dhuhuri saa za Afrika Mashariki. Ni kufahamisha taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja mtazamaji, ni kujuze taarifa hizo, na ni kwamba kongamano la wabunge hii leo limeingia siku ya pili mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Masuala mbalimbali yanatarajiwa kujadiliwa katika kikao cha leo. Kwa sasa mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu kutoka eneo hilo Willy Dennis Njiru atujuze mengi zaidi. Njiru, asubuhi ulitueleza kikao kilikuwa kishaanzaanza, ni yepi amezungumziwa kufikia sasa? Njiru?
Naam, asante sana mwenzangu, kwa mara nyingine tunapatana hewani kuwajuza watazamaji wetu hali ilivyo katika eneo hili la Naivasha ambapo ni siku ya pili ya kongamano la wajumbe na mawaziri wa elimu, waziri wa afya tayari wako kwenye kikao hivi sasa, na midi ya asubuhi waziri wa elimu ameweza kukuwa na kikao kilichosheheni joto jingi, tuseme labda tuseme kidogo kumekuwa na hali ya mshike mshike miongoni mwa hali ilivyo katika sekta ya elimu na wajumbe hawa, ikizingatiwa kwamba sekta ya elimu ni sekta iliyo muhimu sana hapa nchini. Itakumbukwa kwamba ili ukaweze kuwa daktari lazima ukaweze kupitia katika sekta ya elimu. Bila shaka ni sekta iliyo na umuhimu mkubwa, na kwa kweli haijakuwa jambo lililo jepesi. Tumebahatika kuweza kupatana na mbunge wa Makadara. Labda kwa wale ambao hawakufahamu, jitambulishe na utueleze kikao cha leo kimekuwa vipi?
Mimi naitwa Mheshimiwa George Aladwa, nikiwa mbunge wa Makadara, kaunti ya Nairobi, na tuko hapa leo. Kikao imekuwa moto na kumekuwa na changamoto na kumekuwa na fire ambayo imesemaga fire si fire.
Sasa leo imekuwa fire ni fire.
Leo ni fire ni fire. Nashukuru sana, tuliingia kongamano ya wabunge tangu jana Tuesday, na leo waziri wa education amekuwa hapa pamoja na waziri wa afya Mheshimiwa Duale. Nataka kuzungumzia tu mambo ya masomo ambayo imeleta changamoto, kwa sababu waziri amekuwa ameuliza maswali kadha wa kadha kuhusu vile watoto wanafaa kuwa na pesa zao zile wanatumiwa katika mashule kupitia kwa wale walimu wakuu ma principals, na hiyo imeleta changamoto zaidi, na amejaribu kujitetea hapa na pale. Hizi nataka kusema kwamba pesa ya CDF si pesa ambayo ni ya wizara. Pesa ya CDF imekuwa kwa hapa awali na ni pesa ambayo imekuwa inapeanwa kusaidia miradi katika mashinani kule mahali tunachaguliwa. Na hii pesa ambayo waziri anasema ni pesa ya serikali kuu, na pesa ya serikali kuu ni lazima apewe pesa yote. Huwezi kuwa unasema watoto waende kwa madarasa na waende waripoti mashuleni na waripoti waingie katika form 1 na form 2 bila zile school fees, unaweka wale walimu wakuu katika hali mbaya. But baadaye president alisema watu waingie, mambo hayo yatatatuliwa baadaye, of which tuna support, lakini tungetaka wizara ipewe nguvu na pesa yake yote, kwa sababu bila masomo, hiyo ndio sekta ambayo nataka waziri ama president azingatie na angalie. Kama mimi pale Makadara, ajenda yangu ya kwanza ni masomo, ajenda yangu ya pili ni masomo, ajenda yangu ni tatu ni masomo.
Mheshimiwa, bila shaka kati ya maswali mengi mazito ambayo yamejiri, tumeona kwamba mumekuwa na makali sana kumwelekezea waziri kuhusiana na kwa kukosa jina lingine, biashara ambayo inaendelea kati ya shule na wazazi, karai, fulana, kila kitu kinakuwa ni kiko kwa bei ya juu sana na ni pale shuleni. Rais amezungumzia kuhusu hili pia, pale ndani mmekuwa na kikao kikali. Waziri kwa upande wake kidogo amesema kwamba ako na tume yake ambayo inaangalia mambo haya, na amekuwa katika njia panda kujibu swali hili. Sijui yapi unaweza sema kuhusiana na hili?
Mimi maoni yangu ukiniuliza ndugu yangu, kwa hii sekta ya elimu, kwanza kwa wale watoto wafanya mitihani na wanapita vizuri, nasema watoto wote wale wanapita, wao wanapewa school uniform bure, kwa sababu tukipatia watoto school uniform bure na wazazi pia waangalie zile vitu ndogo ndogo zile wanaweza kwa kadiri yao.
Naam.
Kuna mzazi hawezi school fees, hawezi yale mahitaji ya mtoto ambaye anaingia katika form 1, form 2 au form 3. Unapata saa zingine mtoto amekaa, mzazi hana kazi, mzazi mapato ni chini. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali kuu through our president aruhusu watoto wale wanafanya mitihani wao wanapewa hata uniform kwa shule.
Kuna shule ambazo tulikuwa tunasoma zamani, ukienda unapewa uniform, unapewa vitabu, unapewa kila kitu. Masomo ndio ya muhimu. Mtoto akisoma atasaidia jamii ya Kenya, na hapo ndio tunazingatia tuone kwamba watoto wanasoma. So kwa hivyo waziri, ningeomba sana before afanye kitu yote, aweke house yake in order, ama nyumba yake aweke in order, ama wizara yake aiweke in order, so that kama kuna kitu anazungumzia ina kama directive imetolewa ifuatwe kwa njia ambayo inatakikana, ndio wazazi wasikuwe na complaints. Sababu sasa kama sasa kuna confusion ya directive ya kwamba watoto wa report bila karo, bila uniform, na huku ukienda kwa shule principals wanakataa. Na unajua principals wote sio wanasupport serikali, so utapata principals wengine ni anti government, so watapata nafasi ya kusabotage mambo ya president na kusabotage mambo ya wizara na ya waziri. Kwa hivyo hii mambo izingatiwe ya kwamba kuna wale wakubwa wa education pale chini ndio wapewe hizo majukumu na wapewe directive kabisa ya kwamba watoto waingie bila uniform, watoto waingie bila karo na waingie kwa madarasa, serikali ikifuata haya mambo mengine.
Spika amezungumzia kwamba kuna uwezekano kwamba shule zote hapa nchini zinaweza kuwa na masomo ya bure ikiwa taratibu za kudumu zinaweza kuwa zinazingatiwa. Na nimeona vile vile waziri akisema ako na changamoto za pesa, kwa sababu anasema kwamba kwa sasa ako na upungufu wa bilioni 48, na anasema kwamba pesa hizi ni zile ambazo zinatokana na bajeti ile ambayo nyinyi mnapitisha.
Ni kweli na sisi hatujapata bajeti ya wizara kwa sasa ambayo pengine supplementary imeletwa tupitishe ili watoto wetu waweze kusoma. Kama supplementary ya budget inaweza letwa bunge ya watoto kupata ma uniform na watoto kupata makaro ama upungufu wa pesa katika wizara ya education, sisi tuko tayari kupitisha. Kwa hivyo sisi tunasema ni kwamba treasury ndio ina release pesa kwa wizara. Kwa hivyo tungeomba pia waziri wa treasury Bwana Mbadi na waziri wa education Ogamba, wao wana team up ku make sure kwamba ile pesa imewekwa na wenye wanapata hizo pesa, kama ni wizara ya education ama ni wizara nyingine, inadumisha hiyo pesa kuona kwamba imefika pale chini. Ile lazima ikuweko ni connection na pia kukuwe na cooperation kati hizi wizara, kwa sababu saa zingine unasema wizara, waziri anaamka anasema nimepeana pesa, sasa ziko kwa kaunti za shule ama ziko kwa kaunti ya wizara, na wizara anasema ime release pesa. So unapata katika hiyo hali ya hiyo cooperation hakuna mtu anaamini mwingine. Sasa hatujui kama iko imereleasiwa ama bado, lakini sisi supplementary ikiletwa kwa bunge na tuambiwe ni education na kuna crisis, tutapitisha kwa sababu
Na kwa sekunde 20 nimeelezwa muda wangu umenipa kisogo. Kiongozi aliye wa wengi amesema katibu wa Wizara ya Elimu ni mtu ambaye ana upungufu wa uwezo wake wa kutekeleza wajibu wa kiti ambacho anakalia kwa sasa. Hayo ni matamshi ya kinara wa wengi bungeni. Sijui Bwana Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, sijui ni yapi utasema kwa sekunde tu 20 turejeshe.
Mimi hiyo ni maoni ya my leader na mimi namheshimu, lakini kila mtu ameteuliwa na nyadhifa yake. Huyu ameteuliwa kuwa majority leader na huyu ameteuliwa kuwa PS na ule mwingine ameteuliwa kuwa CS, na wote wanafanya kazi chini ya serikali kuu. Kwa hivyo mimi ningetaka wajibike, waziri ajibike na yule PS ajibike. Wakishindwa ni rais mwenyewe sasa kuona vile anaweza fanya hiyo uamuzi ya kutransfer ama kureshuffle hao watu, kuleta watu ambao wanaweza fanya kazi, kwa sababu hii idara ya education ama wizara ya education asipoangalia itamwangusha. Kwa hivyo naomba president aangalie sana na kila mtu awajibike, ndio rais asilaumiwe katika hii mambo ya mzozo ambaye yeye hafai kuwa ndani. Kwa hivyo waziri wa education Bwana Ogamba na apewe time na PS wajibike. Kama hawezi kuwajibika, sasa ni nafasi ya rais kuweza kufanya reshuffle.
Nashukuru sana kwa muda wako Mheshimiwa. Mambo ni kama hayo Joash Onsare, bila shaka mambo yamesheheni hapa moto sana. Kikao kimekuwa kimejaa joto jingi na watu wameweza, wengi wa wabunge hapa wameweza kumkata jasho jebamba waziri huyo. Ni mambo ambayo tunaendelea kupigia upatu hapa na kuhakikisha kwamba kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3 tutaweza kuwa tukiwaeleza ni yapi ambayo yanajiri. Kwa sasa tunavyozungumza, waziri wa afya yuko katika kikao sawia na kile ambacho waziri wa elimu amekuwa akipitia, na tutakuwa tukirejea pale ili kuweza kudadavua ni yapi ambayo tutaweza kuchanganua kwenye taarifa zetu. Kwa sasa na kurejeshea majembe mwenzangu studioni zetu ili ukaweze kuendelea na taarifa zaidi. Kwako Joash Onsare.
Shukran sana Willy Dennis Njiru, ukizidi kufuatilia taarifa hiyo kuhusu kikao cha wabunge ambacho kinafanyika katika kaunti ya Nakuru, hasa Mjini Naivasha. Tuangazie mengine. Mahakama imetupilia mbali ombi la fidia kwa waathiriwa wa mkasa wa bomu katika jiji la Nairobi mwaka wa 1998, wakisema ombi hilo halina msingi thabiti. Katika hukumu hiyo, mahakama imesema kuwa waathiriwa hao hawajatoa ushahidi unaodhihirisha kuwa serikali ilikuwa na ufahamu kuwa shambulizi hilo lingetokea na kususia kuchukua hatua yoyote. Vilevile, mahakama imesema kuwa ijapokuwa inahurumia madhila ya waathiriwa hao waliopitia, hiyo si sababu kuu ya kuilaumu serikali ya Kenya kwa utepetevu. Shambulizi hilo katika ubalozi wa Marekani Nairobi lilisababisha vifo vya watu takriban 200 na wengine 5,000 wakiuguza majeraha.
The court has today made a decision. Nonetheless, we wish to say that we are disappointed by that decision of the court. And in a few days, we will be moving to the Court of Appeal because we feel that we provided sufficient evidence that the court would have relied on to find that the government of Kenya knew or ought to have known that an attack, that is the 1998 bomb blast attack, was to take place. We provided enough evidence, voluminous evidence, to prove that the government knew or ought to have known that there was an attack that was likely to take place.
If the ruling class were affected in this, we could get justice. But now, this is injustice, pure injustice in the justice system. This Justice Mugambi has relied just only on the respondents' replies, but he didn't have time to look into the files, what we filed, the way we have gone, because they were voluminous. I think that's why he couldn't. He had no time to take this.
Kwingineko, Rais William Ruto ameongoza hafla ya kuapishwa kwa majaji 15 wapya wa mahakama ya rufaa katika ikulu ya Nairobi. Miongoni mwa walioteuliwa na kula kiapo ni aliyewahi kuwa mwenyekiti wa IEBC Isaac Hassan, wakili Katwa Kigen na Jaji Chacha Mwita. Rais amesisitiza dhamira ya serikali yake kuheshimu katiba, akiahidi kuwa serikali itatii maamuzi ya mahakama. Hata hivyo, Rais William Ruto ameeleza wasiwasi wake kuhusu maamuzi katika idara ya mahakama ambayo yamekwamisha utekelezaji wa mipango ya serikali, akisema kuna haja ya mazungumzo ya wazi ya serikali na mahakama bila kuathiri uhuru wa mahakama.
A Bachelor of Law degree from the University of Nairobi.
Resourcing and strengthen welfare, Kenyans rightly expect faster case resolution, consistent and coherent jurisprudence, and decisions that reflect both constitutional fidelity and a genuine appreciation of the lived realities of our people. The authority entrusted to judges is immense, and it must be exercised with diligence, wisdom, restraint, and uncompromising commitment to justice, as I have heard each and every one of you take the oath of office. I reaffirm without qualification that this administration respects and will continue to protect the independence of the judiciary. Courts are constitutionally mandated to interpret and apply the law, to uphold the supremacy of the Constitution, and to protect the rights and freedoms of every Kenyan.
Kwingineko, mamia ya wakazi wa maeneo ya Naibunga, Salamba na Sik ndani ya msitu wa Mukogodo, Kaunti ya Laikipia wamehama kutoka makazi yao kufuatia shambulizi jipya la majangili ambapo zaidi ya mbuzi 1,200 pamoja na ng'ombe zaidi ya 200 waliibwa. Akina mama na watoto wamekimbilia usalama na kujificha katika shule ya msingi iliyo karibu nao, huku familia zikihamisha mifugo iliyosalia kwenda maeneo salama. Wakazi wanasema majangili wenye silaha walivamia jamii hiyo usiku wakifyatua risasi hewani kabla ya kutoroka kuelekea vilima vya Sieku na Losos. Wakazi sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kuchukua hatua za haraka kurejesha utulivu na usalama katika eneo hilo.
Si tulivamiwa usiku kitu saa 2, si tulipigwa marisasi. Mi nilitoroka.
Mpaka watoto hajalala leo usiku. Mpaka sisi leo tukaamua, nasema wacha sisi tuhamie pande hii ya Makandura.
Ile mbuzi 600 hatujapata hata moja. Saa hii ndio tunaenda, sijui tunaenda wapi.
Hawa jambazi wamekuja kufahamia kambi ya NPR wetu. Sisi tunauliza KDF wako pale Turkana, wako Baringo, wako Elgeyo Marakwet, lakini ikifika upande wa Laikipia hatujawaona.
Kwingineko, tume ya kuajiri walimu TSC imesema kuwa inashirikiana na asasi nyingine za serikali kuhakikisha usalama wa walimu katika maeneo yenye hatari. Mwenyekiti wa tume hiyo Jamleck Muturi amesema kuwa serikali imetuma maafisa Garissa kufuatia shambulizi la hivi karibuni lililosababisha kifo cha mwalimu mmoja. Aidha, amesema TSC inalenga kusajili walimu wapya ili kujaza nafasi zilizoachwa wazi haswa ili kuepuka uhaba wa walimu katika eneo hilo.
The issue of security and safety of teachers, not just in Garissa County, but the entire country, is now being handled within the framework of a multi-agency team comprising key government institutions, including the security agencies. This is in keeping with the principle of all government approach aimed at safeguarding the security of our teachers within a view to facilitating teaching and learning in all schools in Kenya. Across the country, we are recruiting 91, 39 teachers whom we are replacing through natural attrition. And I would like to report that this January, we were able to have 24,000 teacher interns. And for the last 3 years of the His Excellency the President in lane, he has been able to appropriate money to which we have been able to recruit 100,000 teachers. That's why we are here, and the exercise is continuing in the entire country.
Tuangazie mengine. Mamlaka ya usafiri na usalama barabarani NTSA imeanzisha shughuli ya ushirikiano na majukwaa ya huduma za kidijitali kwa lengo la kuhamasisha wahudumu wa bodaboda kuhusu umuhimu wa kutii sheria za trafiki barabarani. Kwa mujibu wa NTSA, sekta ya bodaboda inachangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Hivyo kuna haja ya wahudumu wote kuzingatia kikamilifu kanuni za trafiki ili kupunguza ajali zinazoshuhudiwa mara kwa mara humu nchini. Mamlaka hiyo pia imehamasisha majukwaa ya huduma za kidijitali kushirikiana katika kutoa elimu kwa wahudumu wa sekta ya bodaboda kuhusu uwekezaji wa kidijitali, hatua inayolenga kuwainua kiuchumi na kuboresha maisha yao.
We are rolling this campaign to across to all boda boda drivers to ensure that they both put on helmet and their pillion passengers. And this is an initiative that we also welcome any other corporate that is willing to invest in this industry.
Every 100 people, 72% who are dying on our roads are either pedestrians, boda boda ama pillion passengers. Na pillion passenger ni mwenye kubebwa na boda boda. We must take road safety as a personal responsibility. Ni vitu gani ambazo tunatakana kuzingatia?
Tuangazie mengine. Wakazi wa mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana na viunga vyake wamejitokeza kulalamikia ukosefu wa maji safi ya kunywa na matumizi ya nyumbani. Wanasema hali hiyo imewalazimisha kutumia maji chafu Jambo linaloongeza hofu ya kuambukizwa magonjwa. Kwa sasa tunajiunga na mwanahabari wetu Ukitio Mika akiwa Kawalase, Lodwar, kwa maelezo zaidi kuhusu kilio cha wakazi kuhusiana na tatizo la maji. Kitio Mika.
Nam, asante sana mwenzangu Joash Onsare. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Turkana, na kama ada TV47 tumeweza kutembea eneo hili. Jinsi unavyoona nyuma yangu ni wakazi wa eneo hili la Kawalase. Wameweza kufika maeneo hili kuchota maji. Hii ishara kwamba bado wakazi wa eneo hili wanakunywa maji ya kutoka katika laga hii ama mto huu wa Kawalase, na sio tu maji wanachimba kutoka chini, ni maji ambayo hayastahili kwa binadamu, lakini kwa sababu ya kutokosa maji ama uhaba wa maji katika eneo hili wameamua kuweza kuchimba maji, na si leo si jana, imekuwa kwa muda, na wangependa kuona kwamba serikali inaweza kuingilia malilio yao ama kilio chao kuweza kuwaokoa na kupata maji safi. Moja kwa moja tutakuwa tunazungumza na wakazi wa kaunti hii ama eneo hili, wakaweza kutuambia ni kwa nini wanakunywa maji ama wanakuja kupata maji ya mto huu ambayo inachimbwa kutoka chini na kuweza kutumia katika matumizi ya nyumbani. Moja kwa moja tusongee hapa hivi, pengine tuzungumze na wewe na utuambie ni kwa nini wakazi wameweza kufika eneo hili, na ama ni leo tu ama ni muda ndio wanachota maji hapa hivi, na ungependa pengine serikali ifanye?
Okay, kwa majina naitwa Ezekiel Elim, mkazi wa Lodwar. Hii kijiji yetu ya Kawalase iko ni kama 1 kilometer away from town. So sisi tumekuwa tukihangaika sana mambo ya maji kwa muda mrefu sana. So tulikuwa tunafikiri tutapata afueni wakati tulikuwa na devolution. But up to now hatujapata usaidizi yote kutoka kwa county government na pia kwa national government. So ningeomba sisi wakazi wa Kawalase tunaumia sana. Maji, watu wetu wanaumia, watoto wetu wadogo wanapata madhara sababu wanapata maji ambayo si safi. So ningeomba, walikuwa wametuambia kwamba watatufanyia piping wakati tutatengenezewa daraja. So wa China waliplay part yao wakatengeneza daraja, wakaweka penye pipe inafaa kupita, but so far up to now hatujafanyiwa piping. County government ilijaribu wakatuwekea tanks, but so hiyo tanks zote ziko empty. So ningeomba wajaribu kuconcentrate, waangalie mambo ya Kawalase, wakazi wa Kawalase wanaumia sana.
Naam, asante sana Joash Onsare. Nizungumze pengine na mwingine. Songa karibu hapa hivi, majina yako, wewe bado ni kijana jensi. Na je, kwa nini wakazi ama mnakunywa maji haya ni nzuri kwa afya yenu, na ungependa kuambia ni serikali?
Kwa majina ni Moses Lohol, mimi ni mkazi wa hapa Kawalase, Turkana County. Hapa hii maji tumeanza kukunywa tukiwa angali watoto wadogo. Na hii maji ukiona hii maji inaye midudu na inaye peana wakati kama fulani hivi. Ukikunywa hii maji uchanganye na maji ya mfereji na kuletea homa na kukasa, na usiku utakaa kama unapo.
Pengine ninyi kama wakazi wa eneo hili mngependa kuambia nini serikali kwa jumla, serikali kuu, serikali ile ya kaunti, kwa sababu mnakosa maji?
Naomba tu serikali iangalie mambo ya maji huku Kawalase, tusiwe tunakunywa kama hii maji chafu hii na tuadhiri pia sisi. Naomba kwa mambo ya maji iangalie mambo ya maji na itusaidie.
Naam, asante sana Onsare. Mwisho kabisa nikaweza kuzungumza na mzee hapa hivi. Majina yako, wewe ni kijana na bado tunaona kwamba wakazi wa eneo hili ambaye bado uko ndani mnakunywa maji haya na ambaye si nzuri kwa afya. Je, wewe binafsi ungependa kusema nini na kwa nini mnachota maji?
Kwa majina naitwa Francis Ocholi. Mimi nimeishi Kawalase hapa. Na najua shida ya maji tangu ianze hapa. Tangu hii pipe hii matangi iwekwe, ilikuwa imewekwa maji, lakini wakati sasa waliweka hiyo maji ilikuwa ikapotea, ikapotea.
Angalia kamera hapa.
Sasa wamama wakarudi kuchota maji chafu na maji ilikuwa inaendelea. Sasa tumekuwa na hiyo shida. Na hiyo shida tunaona wakubwa wetu watu angalia mashida basi wananchi wakunywa maji mzuri. Sasa unajua hii maji ni mbaya, itafanyia watu tumbo. Watoto ndio wanakataa kwenda shule sababu maji ni mbali.
Naam, asante sana Joash Onsare. Bila shaka ni wakazi wameweza kudadafua mengi zaidi kuhusiana na swala zima la ukosefu wa maji eneo hili la Kawalase na katika mji huu wa Lodwar. Kawalase iko katika mita chache tu kutoka mji wa Lodwar, na wakazi bado wanalalama kwamba wamekosa maji, hivyo basi wanakuja katika eneo hili ama kwanza kwenye mto huu ambao hauna maji, wanachimba maji kutoka chini, na maji haya si nzuri kwa afya. Wameweza kuja hapa kuchimba maji haya Ambayo inawasaidia kwa sasa. Wanaiomba serikali ikaweze kuwasaidia changamoto ambazo wanazipitia. Kutoka kaunti ya Turkana, haswa kwenye mto huu wa Kawalase, eneo la mji wa Lodwar ama kwenye kaunti ndogo ya Turkana ya kati. Mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Joash Onsare.
Naam, shukran sana Kitio Mika ukitujia mubashara kutoka eneo la Kawalase katika kaunti ya Turkana kutujuza kero ya wakazi wa kaunti hiyo kuhusiana na ukosefu wa maji safi na yale ya matumizi nyumbani. Tuangazie mengine kwingineko, na ni kwamba chama cha ODM kupitia vuguvugu la vijana katika kaunti ya Kilifi limeanzisha ama wameanzisha zoezi la kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kusajili vijana 20,000 kila wiki baada ya kubaini kuwa wengi wao hawajajiandikisha huku wengine wakikosa vitambulisho vya kitaifa. Viongozi wa vijana wamesema wataendelea kumuunga mkono Gavana Gideon Mung'aro pamoja na serikali jumuishi kati ya ODM na Kenya Kwanza kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wakati huo huo, IEBC imesema inalenga kusajili wapiga kura wapya 33,290 katika kaunti ndogo ya Kilifi Kaskazini, huku tayari asilimia 40 ya lengo hilo ikiwa imeafikiwa. Tume imeeleza kuwa mpango huo unaendelea kupitia awamu za usajili endelevu na ulioimarishwa.
Kadi yako ya kura ndo silaha yako. Hauwezi kwenda kwa uongozi kama hauna kadi ya kura. Na ukitaka kiongozi bora lazima ujisajili kama mpigaji kura. Hiyo ndo hatua ya kwanza ili uweze kuleta mamlakani kiongozi ambao anastahili, ambao ana uwezo wa kuongoza wananchi. Hivyo basi, mstahiki Gavana Mung'aro ametupa nguvu vijana kutoka kaunti nzima ya Kilifi. Ametaka tuje hapa tuanzishe rasmi hili zoezi. Hii ni mwanzo. Tunasema mkoko umealika maua. Tukitoka hapa tunaenda nyanjani kote, tunazunguka Kilifi County kuhakikisha vijana wanajisajili kwa wingi.
Sisi kama vijana tuko hapa kumshukuru gavana wetu Mung'aro kwa kutuhimiza kuja kuchukua kadi za kura. Mimi nishachukua yangu. Je, wewe kura yako haki yako.
Sisi vijana silaha yetu kuu ni kadi yetu ya kura. Bila kadi yetu ya kura hakuna venye tutapata uongozi bora. Lakini yeye kwa muonekano wake mzuri akahakikisha kwamba sisi vijana tumejitokeza na tumekuja kujiandikisha kura hii leo. Na haitaanza hapa tu leo. Tutatoka hapa, tutazunguka hizi sub county zote na pia ward, tuhimizane sisi kama vijana kutoka.
Kufikia sasa tumeregister around 39%, tuko 1310. Hiyo ni around 40% ya target yetu. So tukiangalia tunaona tunaelekea in the right direction.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Ni wataji wale ambao wanashiriki kwa kutazama. Simon Lewis, asante sana. Chiri Maina, asante. Kathy Moa, asante kwa kufuatilia TV47. Roslyn Musanga na vilevile mtazamaji wengi tu ambao wanazidi kufuatilia TV47 tunapozidi kukufahamisha taarifa ambazo zinachipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Endelea kuwa nasi, tunakimbia kwenye mapumziko, tunarejea.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47.
Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Mbaya.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasipuni.
CP unit ni Punet. Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about...
Piga, piga.
Sawa basi. Nasema, hata ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
Na mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7, tukufahamishe ni yapi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali. Pia taarifa hizi mtazamaji unazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia akaunti yetu ya Facebook TV47 Digital, akaunti yetu ya X at TV47 Digital, na tuko mubashara maana ya live kwenye akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya, tukufahamishe mengi zaidi. Kwingineko ni kwamba wafanyabiashara katika soko la Githurai, kaunti ya Kiambu, wameitaka serikali kupitia vyombo vya usalama kuingilia kati mara moja na kukomesha visa vya uvamizi na vurugu vinavyohatarisha biashara zao. Wito huo unajiri baada ya wafanyabiashara kadhaa kushambuliwa na kujeruhiwa na watu wanaodaiwa kuwa wanachama wa genge linalopinga ugawaji wa vibanda katika soko hilo jipya. Zaidi ya wafanyabiashara 12,000 wameathiriwa na mizozo ama na mzozo huo uliodumu kwa karibu mwongo mmoja, huku wakimtaka Gavana Kimani Wamatangi na serikali ya kitaifa kutoa suluhu ya kudumu.
Mahali nafanyia kazi kulitokea zogo ambalo lililetwa na goons. Nitawaita goons kwa sababu sielewi wanatumia sheria gani ambayo tunajua kwa constitution yetu ya Kenya kuinvade mahali watu wanafanya kazi ama wanabiashara wanafanyia kazi, wanaingia na fujo kuvuruga amani ambayo tulikuwa nayo mahali tunafanyia kazi. One, ikawa wanarusha mawe kwa kibanda ya kwangu, Vibanda zenye ziko pale zikawa hakuwezi kaa na amani.
Mimi hao goods wenye walikuwa siwatambui, lakini chairman mwenye walikuwa na wao tulimtambua like Chairman Jenga.
Hawa watu wenye wanafanya hizi tabia ama wamekuwa wakisorotesa amani katika hii Githurai ni watu wanajulikana, serikali inawajua, sisi kama traders tunawajua, lakini hakuna hatua imechukuliwa kwa hawa watu.
Tuangazie mengine. Kaunti ya Baringo inakabiliwa na ongezeko kubwa la watu wanaoishi na ulemavu, hali inayochangiwa na ukosefu wa usalama, magonjwa na mashambulizi ya wanyama wakali. Wadau sasa wanatoa wito wa hatua za haraka kukabiliana na unyanyapaa, ukosefu wa vifaa vya usaidizi na kutengwa kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Kaunti ya Baringo imeorodheshwa miongoni mwa maeneo yenye idadi kubwa ya watu wanaoishi na ulemavu nchini. Sababu kuu zikitajwa ni mashambulizi ya nyoka na mamba, majeraha yatokanayo na ukosefu wa usalama, magonjwa yanayosababishwa na mtindo wa maisha pamoja na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo wa watoto.
Where we have many people who have been amputated because of the bullets. There is the element of the Mathenge tree here, which actually has caused many people to be crippled. There is the element of snake bite in Baringo again, which is making the rates of these people to go higher. And that is why we are saying Baringo need an attention.
Watoto wanaoishi na ulemavu wanaendelea kukumbwa na changamoto kubwa, huku baadhi yao wakifichwa majumbani kutokana na imani potovu na unyanyapaa.
So we also ask parents wengine kama mimi wajitokeze, wakuje wafanye registration na National Council so that we can have statistics of how many of us are there for us to push for services.
Hali hii imechangia kukosa elimu, huduma za afya na haki za kimsingi.
After they are born, some suffer malnutrition and eventually disability. So I think you could say the diet, environmental causes, and also the fact that people are living longer is attributing to the many rising cases of disabilities in the world, but also in Baringo County.
Pamoja na hayo, umaskini umefanya wazazi wengi kushindwa kumudu vifaa saidizi kama vile viti vya magurudumu na huduma za tiba.
Unaona hii Hope Mobility leo kwangu imenisaidia kwa sababu nimepata hiyo wheelchair na niko sure mtoto atakalia na itanipea hiyo kuwa movement itakuwa rahisi.
And we have a team of qualified professionals who do wheelchair sittings because we know that wheelchair is very important part of an individual. We want to make sure that it fits the person right, and we just don't hand the wheelchairs out.
Wadau wanaitaka serikali ya kaunti, mashirika, makanisa na jamii kushirikiana kuhakikisha watu wanaoishi na ulemavu wanaishi kwa heshima na usawa.
Please bring people with disabilities, let them get mobility devices, let them be part of our society, let them go to school. Let's encourage our institutions to employ them.
Mwaluse Meshak, TV47.
Tuangazie taarifa nyingine hapa ya haki, na ni kwamba mahakama ya Thika imemhukumu aliyekuwa naibu mwalimu mkuu wa shule ya binafsi mjini Thika, kaunti ya Kiambu, kifungo cha miaka 28 jela kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 13. John Kamau alishtakiwa mwaka 2023 kwa kosa la kumbaka mtoto huyo. Wakili Karugu Mbugua aliyewakilisha familia ameitaja hukumu hiyo kuwa thabiti na ya kuweka mfano, hususan katika kesi zinazohusu usalama na ustawi wa watoto.
The accused was already sentenced on the 3rd of December in absentia for the offense of defilement. He was absent, therefore he did not offer mitigation. I further note the accused absconded since the 27th of February 2025. He has been at large since then. He has been presented to court under warrants of arrest. His explanations are lame excuses to seek the court's sympathy. If the accused was ailing as claimed, then nothing would have been easier than to communicate the same to the surety. The court had to put the said sureties in custody for several times. Therefore, to the court's mind, the accused is clutching at straws. The sentence passed by the trial court on the 2nd of December 2025 Shall take effect immediately. The accused shall serve 28 years in custody as sentenced. That is the order of the court.
It is a good judgment which also other courts should take precedence, especially in cases involving defilement of children in private schools and the circumstances in which they happen. So it's also a lesson for all parents to take precaution and keep really asking themselves where their children are or what they are doing when they are in those boarding schools.
Tuangazie mengine. Kama njia mojawapo ya kukabili changamoto za ufadhili kwenye taasisi za elimu ya juu, vyuo vikuu hapa nchini vimeombwa kushirikiana na taasisi za elimu za kimataifa ili kuboresha viwango vya utafiti na masomo. Kulingana na wataalam, imebainika kuwa Kenya hutenga kiasi kidogo cha fedha katika masuala ya utafiti kwenye vyuo vikuu licha ya kuwepo na mwongozo wa kisheria kuhusu bajeti ya sekta ya utafiti. Wataalamu hao wameongeza kuwa kuna haja ya vyuo vikuu kubuni mikakati kabambe itakayoziba mianya ya ufadhili.
When I was in parliament, I pushed the law on science and research. And that law is there, which says that at least 2.5% of our budget should be dedicated to research and development. So the law is there. It's only that we are not implementing it. But as a county and being a scientist, I believe in research. So for us, we are dedicating, even right now, money to carry out research.
We have members of staff who will be coming here in areas where we do not have lecturers in Kenya. And we will contract these members of staff from that university because you know they are really advanced to come and have our students learn and also members of staff learn that particular areas. We have put a lot of emphasis on medical areas.
We have looked at Kenya as an opportunity for us for many reasons. The first and the foremost being the Indian community diaspora in Kenya is huge. And we share a common culture with Kenyans in terms of the hardworking nature, the ability to work towards the growing technology, and most importantly, the passion to learn different things, to upskill the abilities of each and every individual.
In TVET institutions, hatuna enough facilities, hatuna enough trainers. So with this partnership and collaboration, we are going to even have exchange programs with our students, the Vignan University, and it will boost us, especially in skills of our trainees.
Huku wafanyakazi wa nyumbani humu nchini na nje ya nchi wakiendelea kukumbana na changamoto kazini, washikadau wametoa wito kwa serikali kuridhia mikataba muhimu ya shirika la kazi duniani ILO inayolenga kulinda haki na usalama wa wafanyakazi katika sekta ya kazi za nyumbani. Wakizungumza mjini Mombasa wakati wa kikao cha ushirikishwaji wa umma, baadhi ya wafanyakazi wa nyumbani wameeleza changamoto wanazokumbana nazo katika kazi zao za kila siku, ikiwemo kunyanyaswa na vilevile malipo duni na mazingira duni ya kazi. Aidha, Wizara ya Leba pamoja na mashirika ya kijamii wamesisitiza kuwa huenda hali yao ikawa bora iwapo serikali itaridhia mkataba wa ILO nambari 189 kuhusu kazi bora kwa wafanyakazi wa nyumbani na mikataba ama na mkataba wa ILO nambari 190 kuhusu unyanyasaji kazini. Vilevile, washikadau wamekiri kuwepo kwa mapungufu makubwa katika sheria za sasa za kazi.
We do have legislation, but there are gaps in the legislation and there's need for improvement. And that is why the international community in 2011 Recognized the need to strengthen the legal framework and policy framework globally to protect domestic workers. Domestic workers face unique challenges that most workers in other sectors of the economy do not experience.
Domestic workers usually face very unique challenges because of working in people's private households, and also the fact that we do not have enough labor inspectors who can be able to cover every home in Kenya where domestic workers are working. Under the current labor laws, the home is a recognized place of work. So it means that it should be accorded all the safety nets and supervision that other workplaces enjoy.
Katika mshahara kwanza uliosaini hapa sio utakokwenda ukaupata kule. Pili, huna haki ukifika airport kwanza unapokonywa dokumenti zako zote. Chengine haujui kule unakwenda ni wapi, kwa sababu unaingizwa katika ile nyumba hujui ni usiku wala ni asubuhi.
Kwanza haswa wafanyikazi wa ndani ya Kenya ndio tumeishi tukidhulumiwa, tukifanya kazi nje ya muda, na hata pia watoto wadogo wengine wakiandikwa kazi. Tungeomba tusikizwe na iweze kupasishwa tupate haki zetu.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ni kwamba wafugaji wa kondoo pamoja na wakazi wa Limuru, kaunti ya Kiambu wamepokea kwa furaha hatua ya huduma ya wanyamapori nchini KWS ya kuweka mitego ya kumnasa mnyama anayeshukiwa kuwa chui baada ya kondoo wao kushambuliwa na kuuliwa na kuwasababishia hasara kubwa. Wakizungumza na wanahabari, wafanyabiashara hao wamesifia hatua ya KWS kuweka mitego kwa haraka, wakisema kuwa imewapa amani ya kuendelea na biashara yao bila hofu. Hata hivyo, wameitaka serikali kuhakikishia kuwapa fidia kutokana na hasara walioipata.
Shambulia hizo kondoo, hatuwezi kusema ya kwamba ni chui ama ni mnyama yupi by then, lakini tumeita hawa watu wa KWS na wamekuja, na tunashukuru kwa sababu wamefanya hima na wakakuja na mtego. Sasa mtego tayari iko ground, ili ya kwamba tukaweze kuelewa na tukaweze kujua atakayeshikwa ni mnyama yupi.
Tunashukuru serikali kwa kutuletea mtego juu tulikuwa tumeona kama tumeachiliwa, lakini tunashukuru kwa maana wameleta na tunangoja kuona vile kutakuwa. Tunakadiria, tunagojea tuone matokeo yenye itakuwa, kwa sababu imetupeleka hasara, na kulingana na vile hali ya maisha iko, tunaona ikishikwa mambo itakuwa sawa.
Tuangazie mengine. Matabibu pamoja na maafisa wa afya jijini Nairobi wanaendelea na maandamano yao ikiwa hii ni siku ya 36 ya mgomo wa wahudumu hao, huku huduma za afya zikizidi kudorora. Wahudumu hao wameandamana hadi kwa Wizara ya Afya wakiwa tayari na kalamu watakayompa Waziri Duale ili kutia sahihi mkataba wa makubaliano ya pamoja ya kurejea kazini. Maafisa hao wanadai malipo ya maafisa chini ya mpango wa Global Fund ambayo yamecheleweshwa kwa miezi 19, mikataba ya kudumu kwa wahudumu wa UHC na pia kuboreshwa kwa mazingira ya kazi.
2 months, this document is lying in front of the office of the Cabinet Secretary for Health. So he has been avoiding signing this document. The document has already been agreed upon. He is the one who nominated the people who were to negotiate with the team from the union. But this team did a good job, completed everything, and agreed. The contentious issue in that CBA was the risk allowance, enhanced risk allowance. This enhanced risk allowance had already been agreed upon. Remember, 5 years ago, the Cabinet Secretary for Health by then, Mutahi Kagwe, offered us 15,000 risk allowance. That was an enhancement of close to 13,000. And he had already signed his part. But the Council of Governors, led by Wycliffe Oparanya, who is now a cabinet secretary in this government, refused to sign, stating unknown reasons as to why that risk allowance, that enhancement could have not been done. But we went to court, and court ordered us that we go back and agree within 90 days to have the CBA agreed upon, signed and registered in court. Not only the CBA, but other things that you see that we are agitating for, like the issue of the promotion and resignation, SRC review, UHC staff, and Global Fund. As we speak, None of these things have been implemented. We agreed and allowed both the Council of Governors and the Ministry of Health, we gave them one full year. One full year, we were still negotiating so that we have all those things that were directed by the High Court judge by then, Justice Byram Ongaya, who apparently now is at the Court of Appeal. And is the one who directed that within 90 days we should have all these things finalized. 1.5 years down the line, they are still playing hide and seek with us. And we know there are cartels at the Ministry of Health who are not even sleeping. They spend very long nights ensuring that clinical officers do not get the enhanced risk allowance. There are people who get even 20,000. There are people here negotiating for even 30,000. But you know very well, the frontline workers here in Kenya are the clinical officers. And you are told, and it is a fact, and it is written, that any Kenyan who will visit any hospital in this Republic of Kenya, and not only in Kenya, Africa as a whole, the clinical officers, there is a likelihood, 90% chance that you will see a clinical officer who will be seeing you, treating you, sending you to the lab, doing procedures and all those things.
Mtazamaji, sasa tudunde viwanjani. Bandari itawaalika Police FC nyumbani dakika chache zijazo kwenye raundi ya 18 ya ligi kuu ya soka nchini. Bandari iliandikisha sare ya 0-0 dhidi ya Kariobangi Sharks wikendi iliyopita, huku Police FC ikishinda Mara Sugar bao 1-0. Kwenye mechi nyingine, Nairobi United itacheza dhidi ya APS Bomet. Gor Mahia bado imo kileleni mwa ligi na alama 36 mbele ya AFC Leopards.
Mzunguko. Tulikuwa na coach Malala akazunguka kivyake na mimi kazunguka kivyangu. Lakini tunajua kama mpira ni mzunguko na mpira ndio maisha yetu. Kwa hiyo tumekuja tena kukutana vile vile tukamchapa tena. Kwa hiyo kaonekana kama sisi ndio tunawaweza kufanya issue kama hiyo. Tuko away lakini majembe yashaanza. Na imani Saturday mtayaona zaidi ya hivi kwa sababu tuko nyumbani, so mashabiki wetu waje waone majembe mapya yalivyo. Naomba sana waje kwa wingi, hao ndio player wa namba 12. Tunaomba sana mashabiki wetu waje kwa nguvu, watuunge mkono kama wanavyotuunga mkono. Tulikuwa hapo nyuma alikuwa tupate matokeo na alikuwa wakituunga mkono udi na uvumba. So tuna imani vile ambavyo tunapata matokeo namna hii watatuunga mkono zaidi na waje kwa wingi watupe support. Tuna imani hatuwezi kuangusha.
Tuelekee kule ughaibuni na ni kwamba Como 1907.
Tamka na inakuwa vizuri. RB Leipzig, Dortmund, hayo yote kutoka kule Ujerumani. Na hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi na kipindi hiki cha TV47 Matukio. Imekuwa fani na furaha yangu kutangamana nawe, kukupa taarifa na vilevile mjadala kuhusu ugatuzi, na tutafanya kweli wakati mwingine. Taarifa zaidi mtazamaji utakuwa unazipata mwendo wa saa 10, saa 1 na vilevile saa 3 kwa kina zaidi. Shukran kwa kikosi chote pia kufanikisha taarifa hizi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kutazama TV47 na vilevile ukuwe na mchana mwema. Kwaheri kwa sasa.